RUVUMA TV tupo kuhabarisha umma.
Kama unataka kujikinga na kipindupindu, daima nawa mikono yako kutumia sabuni na maji yanayotiririka baada ya kutoka chooni na kabla ya kuandaa au kula chakula.
Karibu.
Asante. Kumbuka, kunawa mikono kwa kutumia sabuni kunazuia kipindupindu na magonjwa mengine ya kuhara na kuokoa maisha.
RUVUMA TV tupo kuhabarisha umma, na hiyo ndiyo kauli mbiu yetu. Halmashauri mpya ya mji wa Mbinga mkoani Ruvuma imeazimia kununua mitambo maalum ya kusaga takataka ili kuondokana na hatari ya kukumbwa na magonjwa ya milipuko inayotokana na uchafu ikiwemo kipindupindu. Pia takataka hizo zitakazokuwa zikisagwa kwenye mitambo hiyo zitatumika kama mbolea kwenye mashamba ya wakulima. Mkurugenzi wa halmashauri hiyo OSCAY YAPESA anaelezea watakavyofanikisha mpango huo.
Tuna mpango pia kukopa fedha katika taasisi za fedha ili tuweze kununua hiyo mitambo, na mitambo ikishafika itakuwa inaratibiwa na ofisi yangu, na tuna mpango wa kukopa vijiko kwa ajili ya kuzoa takataka kutoka kwenye maguba, lakini pia tuna mpango kununua malori 4 kwa ajili ya kusafisha takataka ambazo zitakuwa zinasagwa na baadaye hizo takataka zitatumika kama mbolea kwenye mashamba ya wananchi. Lakini pia mipango yetu endelevu ni kujenga guba la kisasa. Katika bajeti hiyo ya mwaka 2016-17 zimeombwa jumla ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya kujenga dampo la kisasa. Hii tulikwenda study tour kwenye jiji la Arusha, tukaliona dampo la kisasa ambalo wenzetu walikwenda study tour Afrika Kusini. Kwa hiyo walivyoliona ile dampo limekuwa zuri, wamelijenga pale kwenye jiji la Arusha. Kwa hiyo na sisi tumeona kwa kuanzia, kwa sababu ni kanseli inayoanza sasa, kwenye bajeti ya mwaka 2016-17 tuweke hilo dampo la kisasa ambalo tunafikiria litajengwa katika kijiji cha Utili. Na katika mchakato huo pia tumefikiria tuwasiliane na taasisi zinazouza magari hayo ya takataka, tuingie nayo mikataba ili waweze kutukopesha, na hapo baadaye tutakapopata ili tuweze kulipa deni lile kidogo kidogo. Kwa mfano, ziko taasisi ambazo zinakopesha hiyo mitambo, hayo magari, na mnaweza mkaingia nao mkataba na mkalipa ndani ya miaka 5.
RUVUMA TV tupo kuhabarisha umma.
Kama unataka kujikinga na kipindupindu, daima nawa mikono yako kutumia sabuni na maji yanayotiririka baada ya kutoka chooni na kabla ya kuandaa au kula chakula.
Karibu.
Asante. Kumbuka, kunawa mikono kwa kutumia sabuni kunazuia kipindupindu na magonjwa mengine ya kuhara na kuokoa maisha.
Hilo litakuwa limepunguza takataka kwenye mji wa Mbinga kwa 100%, kwa sababu hayo magari yatakuwa yanazunguka kwenye mitaa yote ya mji wa Mbinga ili takataka nyingi zisiwe zinakwenda kwenye maguba ambapo inatuia ngumu sana sasa kuzipakia na kuzipeleka kwenye dampo kuu. Kwa hiyo katika mwaka wa fedha ujao tunategemea mwanzoni mwa mwezi Julai, mara baada ya kupata fedha, tuweze kuagiza hiyo mitambo, kwa sababu janga la takataka lina madhara makubwa, linasababisha magonjwa ya milipuko ambapo wananchi sasa hawawezi kufanya kazi, lakini pia linasababisha vifo. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunapunguza nguvu kazi ya taifa. Na changamoto ambayo kubwa inatukabili kwa sasa ni ukosefu au uchache wa magari. Tunalo gari moja tu la takataka ngumu ambalo tumelipata kutoka halmashauri mama, lakini pia tunalo gari moja ya takataka laini, kwa maana lile maji machafu, ambalo tumelipata kutoka halmashauri mama. Magari haya kwa kweli hayatoshi na mji huu ni mkubwa. Uwezo wa kuziondoa takataka ni kwa siku ni tani 3 kati ya tani 18 ambazo zinazalishwa kwa siku.
RUVUMA TV tupo kuhabarisha umma.
Kama unataka kujikinga na kipindupindu, daima nawa mikono yako kutumia sabuni na maji yanayotiririka baada ya kutoka chooni na kabla ya kuandaa au kula chakula.
Karibu.
Asante. Kumbuka, kunawa mikono kwa kutumia sabuni kunazuia kipindupindu na magonjwa mengine ya kuhara na kuokoa maisha.
Asante sana mtazamaji wa RUVUMA TV. Kwa habari zaidi na matukio tembelea www.ruvumahabari.blogspot.com, na kwa upande wa Facebook ni RUVUMA Habari, na kwa upande wa Twitter ni @RuvumaH, na kwa upande wa YouTube ni RUVUMA TV.
RUVUMA TV tupo kuhabarisha umma.